Dakika 90 za mchezo kati ya Azam FC dhidi ya Simba, mchezo wa nusu fainali ya kwanza ya kombe la shirikisho la Azam Sports, mchezo uliopigwa katika dimba la Nangwanda Sijaona mkoani Mtwara, zimekamilika kwa wenyeji Azam FC kukata tiketi ya kusonga mbele katika mashindano ya kombe la shirikisho, wakitangulia fainali ya kombe hilo kwa ushindi wa magoli 2-1 la Simba. Ilikuwa dakika ya 22 Lusajo Mwaikenda akaiandikia Azam FC goli la kwanza, na dakika ya 28 Simba wakarejea mchezoni wakisawazisha kupitia kwa Sadio Kanouté. Kama hiyo haitoshi, dakika ya 75 mwanamfalme Prince Dube akaiandikia Azam FC goli la pili, goli la uongozi, goli ambalo limeipa tiketi Azam FC ya kuingia katika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Katika mchezo huo kumekuwa na mjadala mkubwa hasa katika dakika ya 49 Joash Onyango alipomchezea foul Idris Ilunga Mbombo katika kisanduku cha 18, na mwamuzi wa kati Tatu Malogo kutoka Tanga hakuhukumu chochote. Licha ya kadi kadhaa za njano zilizotolewa katika mchezo huo, mchezaji Sadio Kanouté kutoka Simba licha ya kuifungia bao pekee katika mchezo huo timu yake, lakini pia akaonyeshwa kadi nyekundu katika dakika za mwishoni za mchezo huo. Mara baada ya dakika 90 za mchezo huo kukamilika, watu mbalimbali wameandika maoni yao kuhusiana na namna mchezo huo ulivyokuwa. Mchambuzi Edo Kumwembe ameandika chana na Dube, mnyama aliyekumbana na matatizo mawili ya msingi. Kwanza, kipa wao anaendeleza makosa yale yale. Pili, James Akaminko, huyo mido wa Azam ni top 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 midfielder, kawavuruga hasa wote player. Hivi ndivyo ambavyo ameandika mchambuzi Edo Kumwembe akiweka picha ya Prince Dube akishangilia goli la pili na goli la ushindi katika mchezo huo. Mchambuzi George Ambangile ameandika Prince Dube katika mechi tatu alizocheza na Simba Sports Club msimu huu akiwa na Azam FC amepachika kambani mara tatu. Maswali yake yamekosa majibu, na sio magoli yake tu, hata uchezaji wake kiujumla anacheza vizuri sana, hasa goli akilipa mgongo. Nafikiri makocha wote wawili Ongala na Robertinho wanatamani uwanja ungekuwa Azam Complex au Benjamin Mkapa ili boli litembee, na ndio maana naamini walijiandaa hasa kwa maeneo haya. Kwa aina ile ya pitch ni ngumu kucheza passing game, lakini hata hivyo kuna nyakati pasi rahisi zilipotezwa. Moja, kushinda mapambano yao, win duels, kushinda mipira ya kwanza na ya pili, first contact and second balls. Tatu, piga mashuti ukipata nafasi, maana pasi za chini ngumu kupita kwa ufanisi, mpira unadundadunda. Ufanisi wa cross na kushambulia mipira ya juu. Magoli yote matatu yametoka katika hizo pointi 4 hapo ambazo nimeziandika. Goli la kwanza la Azam, Ali Salim goalkeeping mistake, lakini Inonga pekee ndiyo alikuwa active kwenye rebound dhidi ya wachezaji watatu Azam. Goli la pili, cross nzuri, movement nzuri ya Kanouté, lakini bad defending ya Amo. Goli la pili la Azam nilisema kushinda mpira wa kwanza na wa pili, wachezaji wa Azam wameshinda yote miwili, huku Dube akiwa kama third man runner, wakati Onyango positionally akiwa sehemu mbaya na Ali Salim. Je, kosa likifanyika adhabu inastahili, na Dube alihakikisha hivyo. Kulikuwa na nafasi nzuri za kufunga. Yes kabisa, Chama Kibuna Lusajo Mwaikenda. Note moja, Mbombo kacheza gemu nzuri sana kama namba 9 na goli tu lilikosekana, na pengine angeshinda penati kama mwamuzi angekuwa makini. Sospeter na Kanouté ni mabomu ambayo muda wowote yanalipuka. Sijui Kanouté alikuwa anafikiri nini. Unajua una kadi ya njano then huku mnatafuta goli la kusawazisha. Abdillah golini anaonyesha mamlaka, mipira ya close na shot stopping. 4, Mzamiru, Akaminko, Ndala wote amewapatiki. Full time Azam 2 Simba Sports Club 1, Azam FC finali Tanga. Hivi ndivyo ambavyo ameandika mchambuzi George Ambangile mara baada ya kukamilika kwa dakika 90 za mchezo kati ya Azam FC dhidi ya Simba. Azam hivi sasa wanasubiri mshindi kati ya Singida dhidi ya Yanga, mchezo ambao tarehe yake itapangwa hapo baadaye. Mshindi wa mchezo huo ndio atakayekutana na Azam katika fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports mwaka huu 2023. Mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua.
Kwa karibu zaidi na sisi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tufuate kwenye kurasa zetu za Facebook ni Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, Twitter na TikTok ni Toka Zamani _TV.